Sio tu sticker, ona hivi.
Namba zenyewe zinatumikaje kwenye system?
Hiyo.
Lakini hata kwenye ule ile nanili ya kuweka stika vile kaweka tu hii peke yake hapa mbele, wakati itakiwa izunguke.
Unajua kumbe unaisomaje hivi?
Wasikia ratio huyu kwenye madeni huwezi kumpata huyu.
Unaona inavyosoma? Kwa hiyo ni 25 ngapi?
Leo hii tuko hapa mkoani Arusha tukiwa na kamanda wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Arusha tangu asubuhi, tukiwa katika operesheni mbalimbali za kudhibiti hali ya usalama barabarani, ambapo tumekuwa tukikagua magari haya ili kubaini makosa ambayo yamejitokeza. Tumekuwa tukikagua mwendokasi kwa mabasi ya abiria, tumekuwa tukikagua uzima wa magari kwa malori, tumekuwa tukiwapima walevi kuona viwango vyao vya ulevi ndani ya damu yao, lakini alikadhalika tumekuwa tukitoa elimu kwa watumiaji wa barabara, hasa abiria ambao wanatumia mabasi haya pamoja na wafanyakazi. Tumekuwa tukifanya operation hii nchi nzima. Jana mimi mwenyewe binafsi nilikuwa mkoa wa Manyara jana na leo, lakini maofisa wengine wamesambaa karibia nchi yote. Lengo letu hasa ni kuona kwamba ajali za barabarani ambazo zimekuwa zikikosti au zikigharimu maisha ya watu wengi, kupoteza maisha na wengine kupata majeruhi, zinadhibitiwa ipasavyo. Juzi katika mkutano wa kufunga kikao cha maofisa waandamizi, mlimsikia Mheshimiwa Rais akitupa shime kwamba tuongeze juhudi kwenye mapambano ya kupambana na ajali za barabarani, kwa sababu eneo hili limekuwa likipoteza maisha ya watu wengi wakiwemo wa Tanzania, lakini vile vile wengine kuachwa majeruhi. Kwa kufuatia maagizo hayo ya Mheshimiwa Rais, ni masaa machache tu tuliamua kutawanyika nchi nzima ili kuongeza nguvu zaidi, na tumesema zoezi litakuwa endelevu. Lengo letu ni kuona kwamba madereva ambao mara nyingi wamekuwa ndio chanzo cha ajali wanadhibitiwa ipasavyo. Ndio maana tumesema barabarani tunaangalia vile vyanzo vya habari ambao vyanzo vya ajali ambavyo vinasababishwa na madereva. Wengi wao wamekuwa wakitembea mwendo kasi, wengine wamekuwa walevi, wengine wanakula majani ambayo hayaruhusiwi katika nchi yetu, mirungi na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia tumetoa elimu kwa abiria kujiepusha na ushabiki wa mwendo kasi. Wako abiria ambao wanashabikia mabasi yao kwenda kasi, na hivyo kumchochea dereva atembee mwendo ambao ni wa kasi, na wote tunaona kwamba mwendo kasi ni miongoni mwa vyanzo vya ajali za barabarani. Kwa kufuatia maagizo hayo ya Mheshimiwa Rais, ni masaa machache tu tuliamua kutawanyika nchi nzima ili kuongeza nguvu zaidi, na tumesema zoezi litakuwa endelevu. Lengo letu ni kuona kwamba madereva ambao mara nyingi wamekuwa ndio chanzo cha ajali wanadhibitiwa ipasavyo. Ndio maana tumesema barabarani tunaangalia vile vyanzo vya habari ambao vyanzo vya ajali ambazo zinasababishwa na madereva. Wengi wao wamekuwa wakitembea mwendo kasi, wengine wamekuwa walevi, wengine wanakula majani ambayo hayaruhusiwi katika nchi yetu, mirungi na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia tumetoa elimu kwa abiria kujiepusha na ushabiki wa mwendo kasi. Wako abiria ambao wanashabikia mabasi yao kwenda kasi, na hivyo kumchochea dereva atembee mwendo ambao ni wa kasi, na wote tunaona kwamba mwendo kasi ni miongoni mwa vyanzo vya ajali za barabarani.
Kwenye maisha tunapitia mengi, vikwazo, changamoto, misukosuko na mikasa. Hayo yote ni katika maisha tunayoishi. Tuna mengi tuliyopitia, visa vilivyotuachia maumivu makali na majeraha yasiyofutika kwenye nyoyo zetu.
Inafanywa na maskari magereza hapa, lakini central government pia wanajua. Ndio maana hata unapolalamika hawawezi kuchukua hatua hapo. Wao balozi ukimweleza, wao wanasema hawana hiyo. Na unapotoka jela hivi vitu vyote unanyang'anywa.
Global TV inakukaribisha wewe mwanafamilia, kama una mkasa, simulizi za kweli za kusisimua kuhusu maisha yako, karibu share nasi kwa ajili ya kuburudika, kujifunza na kuelimika. Wasiliana nasi kwa simu namba 0752 68 12 91.